Ndugu mpendwa mtazamaji na unayetazama watoto hawa kwa muda huu leo, ikiwa ni tarehe 9, hapa na mtoto ananikumbusha hapa kwamba leo ni tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2016. Ni asubuhi tena ambayo watoto wangu wazuri kabisa wengi sana hapa, wakiwemo watoto wa kanisa la Ukombozi na watoto wa Paradise wako hapa wanapata chai ikiwa ni asubuhi njema. Tunamwona hapa Mheshimiwa Ima, tunamwona pale Mheshimiwa Elia pembeni, rafiki yake mkubwa huyu, wakiwa wanajiandaa kuelekea studio Radio Sibuka. Wako hapo wanafanya maandalizi, wanapata kwanza chai alafu baadaye waweze kuelekea redioni, na tuweze kuwatambua kwa uchache wao, japokuwa wengine wako ndani. Naomba mliomo ambao mko ndani, naomba hapa nje mara moja. Mara moja tu mnaonekana kidogo, mara moja watu waweze kuwatazama na kuwajua ambao mko ndani. Ni wengi hawajafika hapa, kama Faraja hajafika, Salama hajafika, Doto hajafika, Neema Ulio na watoto wengine wengi tu, Maliki hajafika hapa, lakini hao wachache waliopo tutaweza kuwatambua kwa majina yao, japo umeshawatambua huko nyuma, na wengine ndo wale kule wanatoka taratibu, wanajongea hapa kuja kupata chai. Safi kabisa. Na basi moja kwa moja, ndugu mpendwa mtazamaji, tutaanza na huyu binti ambaye anakuja sasa. Unamuona huyu binti anaitwa Miriam. Miriam, punga mikono juu. Punga mikono, mtoto mzuri sana huyo, vizuri. Tunakwenda kwa mtoto mwingine hapa tuweze kuwatambua majina yao.
Swali.
Na Aileen, naomba utulivu kidogo. Aileen, naomba utulivu. Huyo unayemwona kwa sasa hapa anaitwa Emmanuel Ulio. Anapata chai hapa. Emmanuel, vipi mambo?
Poa.
Emmanuel,
Baba.
mambo kwa Yesu sema.
Mama kwa Yesu.
Chai imetulia, haijatulia?
Tulia.
Safi sana. Baada ya kumaliza mandazi kitu gani kinafuata hapo?
Bwabwa.
Safi sana. Kuna ubobo uliobaki ndugu mpendwa mtazamaji. Kwa hiyo watoto wanaotarajia hapa baada ya kuwa wamemaliza mandazi, basi kuna ubobo ambao unakuja hapo. Shughuli yake nayo pia itakuwa ni pevu kwa sababu si mwingi sana. Umechanganyikana na ukoko pia wa jana, lakini ni ukoko ambao umetulia sana pia, ni mtamu sana. Tukiendelea kuwatazama wengine hapa, tunamuona hapa Elia, punga mikono. Yuko busy kidogo hapa, anapunga mikono Elia, safi sana. Mungu akubariki. Tunaye mtoto mwingine hapa anaitwa Lilian. Lilian, punga mikono. Inapendeza sana. Ni binti mzuri naye pia anapendeza. Tunaye mtoto mdogo kabisa hapa ambaye kwa kweli ni mjanja, anapendeza. Naye si mwingine anaitwa Ana Ulio. Punga mikono Ana. Ana, ujambo?
Jambo.
Unafurahia kukaa kwa mwalimu hapa?
Ndio.
Unataka ukae mpaka lini? Asemi. Mpaka lini?
Jumapili.
Mpaka Jumapili. Vizuri. Tunahama. Tunakwenda kwa mtoto mwingine hapa. Binti unaitwa nani? Sikiki. Basi ngoja nikusaidie ndugu mpendwa mtazamaji kumtajia jina lake. Huyu binti anaitwa Lecho, anapata chai naye hapo. Cheo, nani Lecho? Chai imetulia? Sauti yake ni ndogo, imekwama kidogo. Vizuri. Binti unaenda wapi tena? Jina lako hujatambulishwa. Tuna binti mwingine hapa ametulia. Binti huyo anaitwa Angel. Mtoto naye ametulia sana. Angel, punga mikono. Vizuri. Tuna mtoto mwingine hapa anaitwa Martha. Martha, geuka huko angalia kamera. Punga mikono. Anaitwa Martha. Tunaye pembeni pale binti hapa mrefu mrefu kidogo. Amekaa pembeni huko. Naye tuweze kumtambua ndugu mpendwa mtazamaji, uweze kuwatambua watoto wangu ambao wamefika hapa asubuhi ya leo. Huyu anaitwa Mary James. Punga mikono Mary James. Inapendeza sana. Katika albamu yao ya nyimbo ya Paradise, binti huyu kwa kweli amekuwa star mkubwa kwa jinsi ambavyo ameimba, amesolo kwa viwango vya juu sana. Ndugu mpendwa mtazamaji, tunaendelea kuwatazama watoto wengine hapa. Tuna mtoto mdogo sana hapa naye anapata chai hapa. Anaitwa Beatrice. Beatrice, mikono juu. Beatrice ajui kucheza na kamera ndugu mpendwa mtazamaji. Sijui tumuite mshamba, lakini ana mambo mengi. Kwa hiyo ajui kamera ni nini, sijui hata sielewi. Ila ananiangusha kwa sababu ni mjanja. Ni mjanja lakini kwenye kamera ujanja umemshinda, anakuwa mshamba mshamba. Vizuri. Tunaye binti mwingine hapa, binti anaitwa Neema. Neema, punga mikono juu hewani. Inapendeza, ni binti yangu naye mzuri sana.
Ameshiriki katika kuimba vizuri, sauti yake ni nzuri. Kwa kweli inampendeza Mungu sana. Na wengine wote hapa kwa kweli ni waimbaji wazuri na kwa kweli wanamtumikia Mungu kwa viwango vya juu, wana vipaji ndani mwao vikubwa tu. Na huko redioni leo wanakwenda kuonyesha mambo makubwa. Tuna binti kule pembeni naye sikumtambulisha, anaitwa Irene. Na labda ngoja mwingine hapa, kuna Irene wawili, ndugu mpendwa mtazamaji. Kuna Irene wawili. Ngoja nikuonyeshe hapa, nikutofautishie kidogo. Kuna Irene huyu ambaye namfuata sasa hivi. Ndugu yangu wa kamera naomba umfuate pale Irene, vizuri. Tuna Irene huyu hapa jamani, binti mzuri sana, anacheka na furahi. Anaitwa Irene Robert. Irene Robert, unapata chai hapo. Unasemaje matumizi ya viboko shuleni? Yaendelee asiendelee?
Yaendelee.
Namuuliza swali kidogo hapa binti yangu. Matumizi ya viboko shuleni yaendelee asiendelee?
Yaendelee.
Yaendelee. Yaendelee kwa sababu gani binti yangu? Kuna faida? Ah, anapaliwa. Oh, samani sana. Amepaliwa. Tuna Irene mwingine huyu hapa. Huyu ni Irene naye pia. Yeye anaitwa Irene Johnson.
Ananisema Jonas.
Jonas. Oh, vizuri sana. Irene, punga mikono hewani. Hii inapendeza sana. Tunaye binti mwingine hapa anaitwa Karen, naye yuko hapa ametulia. Tunaomba unyoshe mikono juu. Vizuri sana, unapendeza. Hao ni baadhi ya mabinti ambao wamefika hapa na wengine ni wakaka wako hapa. Kwa kweli inapendeza Mungu. Na wengine tutawapitia barabarani huko ili tuweze kuungana nao kuelekea kule redioni, Radio Sibuka FM. Basi sina mengi ndugu mpendwa mtazamaji, ni hayo tu machache ambayo nilipenda nikutambulishe. Na hapa kwa Mwalimu Japhet George Mkwizu, binti huyu anafujo kidogo hapa ndugu mpendwa mtazamaji, anapunga mikono hewani.
Lazima nakuja sababu kashiba.
Na yule kule anayekwenda ni jirani yetu hapa. Mungu ambariki sana. Inapendeza sana. Acha mambo ya shamba sawa. Piga makofi mengi.
Watoto wa Japhet Mkwizu.
Wangapi wanafurahia kuwepo hapa? Kuna mtoto mwingine naona amejificha kule ndani anaitwa Gilo. Kwa hiyo ndugu mpendwa mtazamaji, hivyo hivyo tu tunawavumilia. Asante. Ndugu mpendwa mtazamaji, haya ndio maeneo ambayo nakaa mimi hapa Mwalimu Japhet George Mkwizu. Tuweze kuyatazama kidogo angalau. Ni nyumba ambayo bado inaendelea kujengwa na hapo ni kwa chini tu, lakini ujenzi unaendelea hapo juu. Hivyo tunaendelea kutuombea ili ujenzi uweze kukamilika na watoto waweze kujinafasi zaidi. Na hili ni eneo kubwa ambalo watoto watakuwa wanacheza hapa. Tunahitaji kifusi kiweze kukaa vizuri ili tuweze kuweka paving ya kutosha na kupata eneo kubwa zaidi la watoto kufurahi, kucheza, kuimba na kwa hakika kufanya mazoezi mazito kwa ajili ya kumtumikia Mungu aliye hai. Asante. Ubwabwa wanakwenda kula ubwabwa sasa hivi. Sasa wameona mimi napata chelewa kuchukua mambo ya kamera, kwa hiyo wameamua kujichukulia wao wenyewe. Ni hatari sana. Ngoja tuwasikilize kidogo.
Tunakula ubwabwa.
Maana watoto wakisikia ubwabwa ni hatari sana. Ndugu mpendwa mtazamaji, mtoto akisikia ubwabwa anaugua homa. Ngoja tuwasikilize kidogo.
Subirini, mwalimu anataka wapakulia hapa.
Kwenye kupakua pakueni, mimi nimeshika kamera hapa.
Na nyinyi nao mnalingalinga kula.
Nyie watoto hivi naomba kuuliza mandazi yalibaki kidogo.
Elia na maandazi. Ndio. Ndio, maandazi yabaki mfuko mmoja sina.
Ah, basi kama mfuko mmoja na mandazi mawili.
Mmoja na maandazi mawili.
He. Elia mfuko ni mkubwa huo. Kwa hiyo nao wengine naona watakula. Wao kwa nini wale kwa nini wanalinga kula?
Sijui. Bwana Tunakula.
Kuleni tu huko kwa una shida.
Mama.
Mama. Nyie, tabia gani jamani?
Vunja chupa.
Nyie.
Toa chupa.
Kwani kistaarabu basi.
Sasa kwa ile mikono ilivimbiza.
Nataka nikapupe lakini kabisa siasa kama. Naambia mtu mmoja akabwe na
Wengine wamejitenga wako kule ndani.
Wewe meza. Wewe paradise wanakula. Meza.
Msosi hamna paradise. Mbona mtu angenichafua sketi nyeupe hii jamani.
Kwa chupa mimi redio naenda kuuliza swali, ukiacha kujibu na kudunda mle mle ndani. Na kuuliza swali jepesi tu, kati ya moyo wa mwanamke na mwanaume upi unakimbia sana?
Mimi hapa.
Ah ah, wewe unajua sasa na mimi.
Tena kaniuliza pale. Kwa mwanamke ndo anakimbia. Kaniuliza pale.
Mama kule unavyokula matonge.
Ubwabwa unakaribia kuisha hapa, sasa ni hatari. Unakaribia kuisha sasa ni hatari, kila mtu amebeba. Onyesha mkononi.
Vipi mayai? Kidogo mwalimu.
Bite naona ameshika sufuria kule, usisogeze hivyo.
Mimi kidogo angalia mwalimu, mimi kidogo mimi.
Sawa? Kaa mbali. Naona ni hatari, sufuria ndo hivyo.
Basi mama mnatiba ndio mkono hapa chini.
Huyu ni Ima hapa. Wanajeshi hao ni hatari. Na Elia yuko pembeni. Huyu ni Bite. Anamalizia malizia kidogo. Anamalizia malizia make.
Mwalimu asante, tumekula watu chana kuvimbiwa na kupaliwa.
Mbona ni mmoja na anasema asante tunashukuru.
Thank you.
Wanashindwa kusema asante kwa sababu wameshiba.
Acha uroa, tunaokota viazi
Umeshiba eh? Ima umeshiba?
Sisi ni wazungu, thank you.
Vizuri sana. Asante. Elia vipi wali unaonaje huo?
Babu, hapo kabisa.
Alipika Lili jamani. Ni mtoto mmoja mpishi wa huu wali ubwabwa ni huyo hapa. Lili, naomba tulie kidogo. Lili, naomba tulie. Wenzako wanajilambalamba hapa. Ubwabwa uliupikaje?
Alipika, sio mimi, Aileen ndo alipika.
Aileen ndo alipika. Ah, kumbe mimi nimekosea ndugu mpendwa mtazamaji.
Mimi nimepika maharage hiyo baba.
Ala.
Oh.
Aileen ndo yule.
Aileen nenda ukaoshe baba umeweka
Aileen msogea hapa kidogo. Aileen mpishi ndo huyu. Ubwabwa imekuwaje watu wanajilambalamba hapa asubuhi? Imekuwaje? Yaani ulipikaje pikaje mpaka watu wanajilambalamba?
Mimi ila nimesomea bwana. Baadaye na vipaji vyote. Kwa maana nimesomea.
Na kupika.
Nimesomea. Kuna waliosomea kupika. Kasomea uimbaji. Amesomea udansa. Nimesomea upishi.
Ah.
Na upishi wa keki hapa. Wali tu.
Jamani, lakini nyie semeni ukweli, wali umetulia kweli?
Ndio.
Tena.
Hata chips mbaya. Leo tunaishinda.
Yaani wewe ndio unajisikia nani umeivisha maharage umeivisha.
Ina maana huu wali wangeweka pembeni na chips pembeni, wewe ungechagua nini Biti?
Mimi ningechagua wali, lakini chips nimo.
Ah, wewe mimi nachagua wali.
Ah, leo wali jinsi ulivyo mtamu, elezea ukweli. Nasema wewe ungechagua nini leo?
Wali.
Kwa leo.
Wali, lakini siku nyingine chips.
Okay, vizuri ndugu mpendwa mtazamaji.
Wali kwa mbaya.
Ni hatari sana. Basi ndugu mpendwa mtazamaji, mimi nakushukuru sana kwa uvumilivu wako kwa kuangalia mkanda huu toka mwanzo kabisa unakunywa chai na mpaka unamalizia ukoko wa ubwabwa.
Toka. Peleka jadi
Nakushukuru sana ndugu mpendwa mtazamaji sana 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 kwa uvumilivu wako. Na hapa ndipo mwisho kabisa tunaishia kwa leo. Tunasubiri Jumamosi nyingine ambayo watoto watakuwa hapa tena wakijiandaa kuelekea redioni, Radio Sibuka FM.
Aheini.
Na kwa kweli wamelala hapa jana Ijumaa wakiwa wanafanya maandalizi, wakifanya mazoezi, wakifanya maombi mazito kwa ajili ya tukio la leo la kwenda redioni Sibuka.
Shiba.
Ndugu mpendwa mtazamaji, kwa kweli ni furaha. Huyu mtoto anacheza cheza hapa kwa sababu ameshiba, anaitwa Ana Ulio. Ana Ulio, luka luka kidogo bwabu ushuke. Inatosha, inatosha, inatosha. Jipige makofi mwenyewe mtoto mzuri. Safi sana, Mungu akubariki. Amina.
Amina.
Una maneno gani ya kuongea Ana kidogo, labda mama unataka kumwambia nini nyumbani?
Mama.
Au Neema, baba, wakina Sala unawaambia nini?
Nisalimie, nataka niwasalimie.
Unawasalimia tu?
Vizuri sana.
Mimi naambia ubwabwa tumeshiba.
Haya. Kweli eh?
Huku ubwabwa tumeshiba jamani.
Baba mtamu, ubarikiwa, Mungu akuongeze milele milele daima.
Asante, napokea hizo baraka. Huyo wakuwepo binti huyu toka mwanzo ametulia sana huko ndani.